Okay, anasema samahani dokta, nina kaka yangu na mama yangu wanasumbuliwa na vidonda vya tumbo, wanaweza kupata dawa ya kuponyesha? Nikamwambia ndiyo, inapatikana. Akaniambia gharama yake ni kiasi gani, nikawa nimemtajia gharama hapo. Alafu nikamwambia atanirudia kwa muda wake. Karibu ndugu mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika channel hii, kwa majina naitwa Dr. Kuboja, ni bingwa wa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Ni message ambayo nimepokea kwa mdau wangu ambaye anasema mama yake na kaka yake wanasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Nipo hapa kuweza kutoa elimu sahihi kuhusiana na vidonda vya tumbo. Hii kitu imekuwa ni biashara sasa hivi, lakini habari mbaya ni kwamba usiporekebisha mtindo wako wa maisha katika upande wa vyakula ambavyo unavitumia, huwezi kupona vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo maana yake ni majeraha katika utumbo mdogo. Pindi asidi inapokuwa nyingi tumboni, asidi inapomwagwa kwa wingi tumboni, pindi unapokula vyakula ambavyo vinaongeza asidi kwa wingi zaidi, ndivyo ambavyo utaendelea kuvichochea vidonda vya tumbo. Kwa hiyo elimu ya vyakula ni moja ya elimu ambayo huwezi ukaipata hospitalini. Hospitalini wanachokifahamu ni kukupa dawa kwa ajili ya kuweza kutuliza vidonda vyako, sio kuviponya. Ukitumia dawa hiyo ikakusaidia kwa muda fulani, baada ya muda fulani vidonda vikarudi tena, ukirudi tena hospitalini watakwambia tunakubadilishia dawa. Hiki ndicho kinachotokea mahospitalini. Naheshimu sana hospitali zetu na waheshimu sana madaktari, lakini elimu ya lishe sahihi ni muhimu sana ianze kutolewa hospitalini. Habari mbaya ni kwamba ukipewa elimu hii utapona vidonda vya tumbo na hutokwenda kununua tena dawa za hospitalini. Hakuna mtu ambaye anayetaka ujue elimu hii. Hakuna mtu ambaye anayetaka uachane na vyakula vinavyozalisha asidi kwa wingi tumboni mwako. Wengi wanakimbilia, wanaambia daktari, na tatizo la acid reflux, naomba unisaidie, nahisi tumbo linawaka moto. Ukimuuliza unakula nini hospitalini, wanakuelekeza ule nini, anasema nilipewa tu dawa kwa ajili ya kuweza kutuliza. Tafuta elimu sahihi kuhusiana na vidonda vya tumbo. Jua ni vyakula gani vilivyopelekea wewe ukapata shida ya vidonda vya tumbo. Jua ni vinywaji gani vilivyopelekea wewe ukawa na shida ya vidonda vya tumbo. Usipotafuta maarifa, usipotafuta elimu, utasambaza pesa kila mahali. Utakuwa ni mtu unayetoa pesa huku pesa huku, utabadilishiwa dawa kila mahali. Namfahamu mtu mmoja, nilimwelekeza vyakula, akaanza kunibishia, akaniambia mimi nikila hivyo vyakula mbona nitapata shida. Huwezi ukapingana na nature. Asili yako, kama unatakiwa utumie vyakula vya asili, tumia vyakula vya asili. Huwezi ukapingana na nature. Mwili wako unatambua vyakula ambavyo ni natural, vyakula ambavyo ni vya asili. Mwili wako hautambui fast food. Mwili wako hautambui vyakula vya kutengeneza. Sasa na katika cha ukurasa huu, licha ya kufundisha elimu ya mahusiano, lakini nafundisha sana kwa upana elimu sahihi ya vyakula vya lishe, nini ambavyo unatakiwa ule na nini ambavyo usile. Kama unasumbuliwa vidonda vya tumbo zaidi ya miezi mitatu, cha kwanza unatakiwa upate ushauri na saa katika upande wa vyakula, upate program maalum. Lakini pia cha pili upate matibabu ya asili haraka iwezekanavyo kwa ajili ya kuweza kutibu tatizo lako. Kwa hiyo wewe ambaye unasumbuliwa changamoto, umeteseka kwa muda mrefu, naomba tuwasiliane, nikupatie matibabu ambayo ni ya asili, lakini pia nikupatie mwongozo sahihi wa vyakula. Utakapopona tatizo hili, Ni kupona moja kwa moja. Watu wengi wananishuhudia, wanasema dokta, nilipata dawa ikatuliza kwa muda fulani, lakini sasa hivi tena tatizo limeanza tena. Dada mmoja akaniambia ameshameza zaidi ya dozi 3 za vidonda vya tumbo, lakini tatizo liko pale pale. Na kuna wengine wanaamini kabisa kwamba vidonda vya tumbo havitibiki. Wapo kabisa. Ni sawa na wale watu wenye mentality wanaokuambia yani sukari haiwezi katibika kabisa. Yaani wanaamini hivyo 100% kwamba huwezi ukatibu tatizo la kisukari. Yote haya yanawezekana ukijua vyakula sahihi vya wewe kuweza kula. Kama unasumbuliwa na tatizo hili zaidi ya miezi 3, unatakiwa uweze kupata matibabu. Miezi 6, mwaka mmoja, njoo nikusaidie elimu ya lishe pamoja na elimu ya vyakula. Nipigie, nicheki WhatsApp katika namba ifuatayo: 0765-493-645, 0765-493-645. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako, suluhisho la afya yako.